Hatuwezi kuyazoa. Kupitia kikao hiki tuondoke na msimamo kwamba hili linawezekana, ninyi mkaweza kununua mbolea hizi nyingine za Kinakani na urea, ili tuondoke nalo hapa na wajumbe muwe comfortable na majukumu haya wapewe hawa, na ninyi pia kama ilikuwa ni hivyo basi msingekuwa na lugha mbili kuwaambia hawa kwamba hili haliwezekani, alafu leo tena linawezekana, lakini tumeshachelewa. Kwa kile kinachowezekana muambie straight forward ili twende mbele, tusirudi nyuma. Msimu huu tusingepata shida, lakini kuanzia leo wajumbe tunaelewana, tunaelewana kwa kauli hii. Kuanzia leo hata haya yalitolewa kwa makosa basi, kwa sababu mlijichanganya ninyi wenyewe. Sasa leo tena mnakuja tena mnasema inawezekana, lakini too late. Na inawezekana kwa sababu mwisho wa siku wamenunua wao hawa mwaka jana, mwisho wa siku tena wakanunua. Sasa kuna shida gani kuambia bwana waendelee na hicho kipengele? Kwa hiyo mjipunguzie niyo majukumu ili yale yanayobaki myafanye kwa ufanisi zaidi kuliko kusema unabeba yote. Hilo ni moja. Na tuhame kwenye hii mbolea. Lakini la pili, umezungumzia issue ya kamba. Twende kwa vitu tuguse jambo alafu tumalize. Vifungashio lini vinatarajiwa kwamba vifike nchini? Maanake sasa hivi mimi nimetoka vijijini juzi, tangu juzi niko huko vijijini na nalala huko huko. Nilikuwa nazunguka na hawa watu wangu na mtu wa tumbaku, tulikuwa wote pamoja huko. Tunawaahidi wananchi kule kwamba tumejipanga, yani safari hii tumejipanga vizuri kuliko mwaka jana. Nimerudi usiku wa jana nikipiga debe huko, wengine si mko huko, tulikuwa wote huko, tumepiga debe la kutosha. Sasa inapokuja kwamba na vifungashio navyo hakuna, mimi peke yangu, mimi kama mkuu wa wilaya mnanipa wakati mgumu. Sasa ili tutafute namna, maana hapa kila mahali tutafute pa kutokea. Tunafanyaje sasa hivi kwenye vifungashio? Hamjaanza kuvihitaji? Hamjaanza? Sasa tunafanyaje hapa? Yaani leo wanavihitaji, tunafanyaje? Kuna makampuni yako hapa, wao na wao tuwaulize, wanaweza na wao wakasaidia vikapatikana? Maanake sio lazima tuangalie upande mmoja, upande wa pili na wao je, wanaweza katusaidia vikapatikana? Sisi tusiangalie, wanasema Waingereza kita tafsiri kwa Kiswahili Wanasema haijalishi paka ni mweupe au paka ni mweusi, cha msingi akamate panya. Tulishie wote pamoja na ninyi TCJE, yani muwe na roho nyeupe kwamba kama kuna mahali angalau hata vya kuanzia wakati vya kwenu vinakuja, kama kuna mahali wanaweza kusaidia, yeyote akasaidia, tusaidiane tuvuke hapa. Tumbaku itakuja kutuharibikia mikononi. Hii ni sehemu ya siasa, mambo yatakuwa machafu. Nimesema hivi, kosa linalotokea lolote lile inayolaumiwa ni serikali, kwa sababu wananchi wanaamini sisi ndio tumeshindwa kusimamia, lakini hatujashindwa. Nadhani twende kwa point, yani kwa point, sio kwa maelezo marefu, kwa point kwamba hapa tunatokaje. Kwenye mbolea tumeshatoka kwanza. Mikono yenu mshushe, wala msirudie tena habari ya nini? Mbolea. Twende kwenye vifungashio hivi, alafu tuondoke hapa tumefunga na ajenda. Mwenyekiti, nakushukuru.